Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tuko katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church. Leo tuko katika graduation kubwa kabisa, wachungaji wana graduate ya kwanza katika chuo cha Trinity College of Theology. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Fulgence Zakaria Muyango.
Katika huduma ya Pentekoste Moto Church unatumika kama
Mimi sasa hivi nilikuwa kama fundi mitambo wa kanisa hili, ila kulingana na changamoto sasa hizi nipo, lakini na vijana ambao nimewaacha hapo wanaendelea na huduma yangu hiyo, kwa hiyo kazi inaendelea vizuri.
tangia uanze kutumika katika madhabahu mpaka sasa ilipofikia, ni maendeleo gani makubwa madhabahu hii imepata?
Mshukuru Mungu sana kwa sababu maendeleo ni makubwa mno na vitu vinavyoendelea, nafikiri kwamba ulimwengu wenyewe unashuhudia kwa macho yake.
Watu vijana hawajitoi kufanya kazi ya Mungu, lakini wewe umejitoa hadi sasa umekuwa mzee na bado unaendelea kujitoa, unawaambia nini?
Yaani vijana natakiwa wajitume kwa sababu hakuna mtu atakayefanya vizuri bila kuwa na nguvu ya Mungu, bila kukaa na Mungu. Kwa hiyo katika kutumika humo ndimo kwenye mafanikio mazuri.
Baba, mimi niseme asante na Mungu akubariki.
Amina, amina.
Amina.
Hongera kwa kazi njema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Jennifer Leonard, ni host wa Motomoto TV. Leo nimepata neema na kibali kuzungumza na mama mmoja kati ya waliokuja kushuhudia shughuli ya chuo cha Trinity College of Theology, mahafali ya kwanza kabisa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Majina yako unaitwa nani?
Kwa Thomas
Unatokea wapi?
Linze,
Unatokea Chalinze. Unajisikiaje leo mume wako kugraduate?
najisikia kwa chuo cha nafurahi kwa kumaliza chuo kikuu cha Biblia kilicho chama.
Wewe kama mama mchungaji ulisimamaje na mume wako kuhakikisha kwamba anamaliza na anafanikiwa katika masomo yake?
Nikiwa kama mwanamke nilisimama kumsaidia kwa maendeleo, kutoa pesa kwa ajili ya kumsaidia kusoma.
Anasoma, kuna changamoto kama familia mlipitia?
Kwa changamoto, kwa sababu mimi nilikuwa ni mfanyabiashara mzuri, sikuwa na changamoto sana.
Unaiambia nini jamii kwa sababu mume wako amepata maarifa ya kwenda kufanya jambo kubwa katika jamii na kuibadilisha jamii, unawaambia nini?
Na wa chama waweze kusoma chuo hiki cha Biblia.
Mtumishi wa Mungu, mimi niseme asante na Mungu akubariki na kutakia sherehe njema.
Amina.
Amina.